Na hivi ndivyo mkasa huo mwananchi kupigwa risasi wakati wa operesheni hiyo ilivyokuwa. Lakini wananchi hao wakatoa kilio chao kwa mamlaka za juu za hapa nchini juu ya usalama wao.
Nilikuwa naelekea kule na hao maskari huku bondeni. Wakati nakimbia kwenye yowe, mimi wakati nakimbia nikapigwa risasi.
Kwamba kulipotokea ugomvi katikati ya watu wa Gongo na askari, sasa wananchi wakawa wanataka kusikia nini kinaendelea. Sasa watu walivyokuwa wanataka kusikia, si wengine wakawa wanaongezeka ongezeka, askari wakazani watu wale wanataka kuwapiga, ndio maana namna ya kujiokoa ikawa ni kupiga risasi.
Ningeomba uongozi wa mkoa hadi wa taifa waangalie swala la polisi. Polisi sasa hivi wamekuwa kero, badala ya kuwakimbilia, si ndio tunawakimbia polisi sasa hivi. Ni kwa nini?
Usiku ule ilikuwa yani Sabilo ilikuwa halikaliki kwa namna moja au nyingine, niseme yani ni hatari kulala ndani kwa sababu tunaogopa silaha kuja kijijini. Hakuna mnyama aliyopigwa, ni mwanadamu. Hilo ni jambo ambalo kwa kweli limeleta mshtuko mkubwa kwetu sisi, na sasa hivi ninawaomba kama Mama Samia huko juu anatusikia, jambo hilo akalichukulia haraka.
Mamlaka ya serikali ya kijiji cha Sabilo inalaumu kutokushirikishwa katika zoezi hilo la operesheni Tokomeza Gongo, hali iliyochangia kutokea kwa vurugu na kupelekea majeruhi na uharibifu wa mali.
Wangefuata taratibu na sisi tungekuwepo kwamba jamani, hawa watu tunawafahamu na kazi yao ni hiki, wasingepata shida hata kidogo. Sasa kilichofanyika ni kwamba sasa baada ya wananchi kupata hasira ndio wao wakapiga risasi, wamemvunja sijui mguu. Kwa hiyo ni vitendo ambavyo kwa kweli ni sawa, lakini sisi serikali tunafanya kazi moja. Siamini kama hiyo kazi inafanyika inavyotakiwa.
Kamanda wa polisi mkoani hapa Marison Mwakyoma akizungumzia tukio hilo amekiri kuwepo kwa operesheni ya namna hiyo katika kijiji cha Sabilo licha ya kutokuweka bayana juu ya tukio la mwananchi huyo kupigwa risasi.
Tunafanya operation kubwa tu za ukamataji wa gongo katika kijiji hicho. Mara ya kwanza askari walikwenda, wananchi wa maeneo hayo nguvu ilikuwa kidogo, kwa hiyo hawakuweza kukubaliana na hiyo. Kwa hiyo kesho yake tukatuma kikosi cha askari cha kutosha wakiongoza wakiwa chini ya mkuu wa upelelezi wa mkoa, na siku hiyo waliweza kufanikisha kukamata lita 300 za gongo na mitambo 10 ya kutengeneza gongo. Kwa hiyo hamna kwamba kuna mtu ambaye katika operation hizi mpaka sasa hivi atakuwa amepata madhara yatokanayo ama na kukimbia au kufanya nini.